Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Hali gani mpenzi mtazamaji wa Baba Lao TV? Leo kwenye mic si mwingine is the Mr. Orange, nyuma ya kamera Zwis director au sio mwanangu? Mbele yako kijana fulani hivi mpambanaji ambaye anafanya dance kwa sasa hivi, dance la gospel liko mabegani mwake au sio mwanangu? Tuwe uweze kwenda kumsikia yale atakayoweza kuiongea yeye kama yeye. Vipi hali?
Fresh bro.
Poa.
Yes.
Unasemaje?
Kama kawaida tunamshukuru.
Mbona kupoa sana?
Amini ipo.
Nimeweza kwenda na kukuta maeneo ya location. Unafanya kazi na nani?
Fiswa Chumbo.
Store Chumbo. Na kazi ikiwa inabeba jina gani?
Kazi tunamshukuru Mungu.
Shukuru Mungu. Hivi kwa wewe kama wewe ukiwa unafikiri, kwa sababu nafikiri ni mtu ambaye ushafanya naye kazi nyingi sana. Hivi issue ya tunamshukuru Mungu unaona kuwa kwa nini ito tunamshukuru Mungu?
Naweza nikasema kwamba wao wawili walio collaborate ndo wanaweza wakajua sababu kubwa ni ipi, lakini yes, sisi tuko hapa kufanya kazi tu. Yes.
Hivi kwako wewe kama wewe, sawa, ni mtu gani ambaye uweze ukataka kufanya naye kazi?
Hususan sana ni mtu ambaye naweza nikasema ajielewe au mtu ambaye haendani na mimi. Yaani kwa kumaanisha kwamba mfano mimi niko kwenye gospel, yeye sio mtu wa gospel. Yeah.
Ndo ambaye uweze ukafanya naye kazi. Shukrani sana. Na vipi hivi ni changamoto zipi ambazo wewe mpaka sasa hivi unaweza kwenda na kuziona katika kazi yako hii?
Bro, changamoto ni nyingi, lakini kwanza unakuta mtu yuko location anasikia njaa, jua kali, lakini pia ulipangilia kurudi nyumbani saa 2, unarudi saa 4. Isitoshe unamkuta mtu ambaye unafanya naye kazi ni mtu ambaye sio muelewa. Unatupa changamoto sana bro. Yes.
Hivi nafikiri sio kazi yako ya kwanza wewe kufanya na Fisto Chumbo. Hivi ni hali gani ambazo Fisto Chumbo ambazo uwaga anazo na uwaga uzitaki?
Kwa Fisto Chumbo hakuna ambacho sikitaki, lakini ukiwa muelewa lazima utamuelewa kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious. Mkiingia kazini na maana userious umeanza, lakini ni mcheshi, anafurahisha, ni mtu ambaye utakula, utarelax, utafanya chochote unachokitaka. Lakini swala la kazi inatakiwa mfanye ni kazi.
Shukrani sana. Ushafanya kazi na Ivete Kembo. Ni tofauti gani ambazo wewe unauona kwa Fisto Chumbo pamoja na Ivete Kembo?
Bro, hakuna utofauti, lakini uelewe tu kwamba Fisto Chumbo ni mwanaume na Ivete Kembo ni mwanamke. Huo ndo utofauti.
Nafikiri kuna utofauti ambao tunauongelea hapo ni kuhusu kazi, sawa? Ni kuhusu kazi kuwa userious uko vipi kwa wao wote.
Wote huwa wako serious na wote huwa wanampa mtu nafasi, wanasikiliza kipi unachokisema, ushauri wako unaweza ukashauri ukakifanyia kazi. Ya, wote wako sawa, nisema wako sawa.
Hivi ni director yupi ambao wewe kama uwezo ukataka kufanya naye kazi?
Director ambaye siendani naye. Yeah.
Kama vile
Sijawahi kumuona, lakini ni ambaye labda naweza nikaonana naye afu tukawa tuendane.
kama ndani.
Feeling haziendani ya. Unafikiria kitu fulani unamshauri, yuko busy na mambo yake.
Azendani. Hivi ni faida zipi ambazo wewe mpaka sasa hivi unaziona kwenye kazi yako?
Faida ni nyingi, kuna faida za kiroho na za kimwili. Sijui unaziongelea zipi bro.
Twende kwa zote.
Zote. Kwanza tunamrudishia Mungu utukufu, lakini pia watu wanatuona. Kuna sisi wengine ambao tunajitegemea sisi kama sisi, tunapata chakula, tunapata mavazi kupitia hii kazi tunayoifanya. Yeah.
Hivi uwaga una feel vipi ukamsikia mtu ukiwa unapita sehemu sawa, akaongea kuwa jamaa sasa hivi nyota yake inang'aa, anafanya kitu cha ushirikina?
Mimi kwanza huwa natabasamu, na hao ni wale ambao sio wana na sio watu wa Mungu. Yeah, kwa sababu mtu wa Mungu ni lazima atajua tu kwamba huyu mwana kwa nyota kung'aa ni mipango ya Mungu. Yes, kwa hiyo huwa anachukulia ni kawaida kwa sababu huwa yanaongeleka na yashaongeleka na sio kwangu. Yalianza toka kitambo. Kwa hiyo ninachokijua mimi nafanya kazi na nitazidi kufanya kazi, ni ya Mungu.
Shukrani sana. Kwenye kazi yako wewe nafikiri una masista wengi sana na mabrothers wengi sana. Hivi ni kwenye kazi yako ile ni muunganiko wa kanisa za Kikristo au ni vile kuna dini tofauti tofauti?
Ni muunganiko wa kanisa za Kikristo, kwa sababu nakuja kuangalia hakuna ambaye yuko dini tofauti na Wakristo. Yeah.
Hakuna yule ambaye yuko dini tofauti na hivi mnaweza mkafanya kazi na New Apostolic Church?
Ni Apostolic Church nafikiri tushai kufanya nao.
Sio kufanya nayo kazi. Ikiwa ni watu wa wapi?
Ni wapo hapa tulio kufanya nao kazi, walitaga nyimbo tukaifanyia dance. Yeah, tulifanya kazi.
Ilikuwa ni ya kwaya au ya mtu binafsi?
Ilikuwa ni ya watu kama wanne hivi.
Watu wanne. Ah, shukran sana. Na hivi ukiwa location wewe kama wewe, sawa, nafikiri director akikuletea mazingzongo ambao wewe huyaelewi kabisa, uweze ukafanya naye kazi kamwe, ni maneno gani ambazo yeye akikuletea uweze ukafanya
Maneno ya kunikashfu. Ya mtu ukiwa unanikashfu kwa sababu mfano navyoongea na wewe na kukashfu kwamba hujui chochote, uelewi kitu, huwezi ukanioji. Ni lazima uweze ukaja kunioji. Ya, kwa mtu kinikashfu ni must, naamini kwa asilimia kubwa kwamba mimi siwezi nikafanya nawe kazi.
kazi? Nafikiri kwa sasa hivi wewe ni mtu ambaye unaonekana sana hapa, na ikiwemo ukibeba jina la dancer ambaye unafanya kazi kwenye gospel. Hivi unaona kabisa kuna utofauti ambao mwingine akija anaweza akakaa nafasi yako?
Nafikiri utofauti unaweza ukawepo na usikuwepo kwa sababu mimi ni mimi na yeye ni yeye. Lakini pia akija ina maana naweza nikasema sioni utofauti kwa sababu kaja na mimi nilikuja, ila mimi ni mimi na yeye ni yeye.
Hivi kwenye kundi yenu mna management
Yes, ipo.
na ikifanya kazi gani?
Swala la kwanza, management ina kazi nyingi sana, lakini hizo ni kazi za kiofisi ambazo siwezi nikazitangaza.
Nafikiri ni za kiofisi sana, nafikiri ni za kiofisi. Utofauti ambao ukizungumzika hapa ni kama vile sawa, wazingatie mavazi sawa, kwa sababu ni kazi ambayo mnaifanya nyinyi mkifaidisha watu wengine, japokuwa mnajifaidisha nyinyi kwa sababu ya kuonekana mbele za watu na pia na malipo. Sasa management inakaa kivipi kwanza?
Bro, naweza nikasema kwamba tumeanza. Nitazamie kuanzia tarehe ya leo na kuendelea, kuna utofauti utaona, kwa sababu ya zamani kulikuwa kuna changamoto kidogo kutokana na sisi na management yetu, lakini kwa sasa hivi kuna mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo andika tarehe za leo na kuendelea, kuna vitu utavifurahia hata wewe unaniuliza sasa hivi.
Shukrani sana. Kauli moja kwa watu ambao wale ambao unafanya nao kazi ikiwemo ni wana gospel wenzako, washauri kitu.
Kwanza nawapenda sana kina Wilonja, kina Masupana, Vibration ya Roi Soleil, nawapenda sana ndugu zangu. Tusichoke kufanya kazi ya Mungu, na hii ni kazi ya Mungu. Mnaofanya nao kazi, msifikirie kwamba kuna siku mimi nitakuja kuwalipa, pana, ila ni Mungu anatenda na Mungu atalipa na Mungu atafanya. Kwa hiyo tusubiri tu muda wa Mungu ufikie, tutafanya kazi zaidi na zaidi na tutafurahia tunachokifanya.
Hivi kwenye kundi yako ushawahi kuishi na snitch?
Yes, wapo. Niliwahi na niko nao mpaka sasa hivi na wanaelewa, na niliwaelewesha nini maana ya snitch na wakaelewa na wakajigundua na mimi na wakajikosoa. Yes.
Kauli moja kwa watu ambao wanakutizama katika baa.
Nyie mnaonitazama. Kwanza tusikose kusubscribe. Hii ni Baba Lao TV. Ya, kwa hiyo nawaomba sana tu subscribe, tu share, tu comment. Mni comment mimi. Nilipokosea mcomment. Lakini pia anayeuliza kuna sehemu alikosea mumcomment. Ya. Lakini pia asante kwa Baba Lao kwa sababu si mara moja wala mara mbili kazi zao huwa ni nzuri na wanaendelea kufanya vizuri, na waombea tu kwa Mungu kwamba wazidi kupiga hatua. Ya, wasiwe tu wa taifa, wawe wa kimataifa. Ya, nafikiri utakuwa ni nzuri zaidi. Yes.
Shukran sana. Nafikiri hilo kitu limefika kwenye ngazi kuu, na wakati wanafanyia hiyo kazi kwa nafikiri mengi yanakuja yaja wanafurahisha wakisema hivyo kuwa ni mengi ambayo yanakuja na tutafurahi nao. Ulikuwa nami mwanzo mwisho Citizen Mr Orange au si mwanangu, nyuma ya kamera ikiwa ni Zwiss Director. Ciao.
Baba Lao TV bora, Baba Lao.